Wakili mkuu wa serikali Dr. Boniface Luhende amesema mawakili wa serikali zaidi ya 600 watapata mafunzo ya kuwajengea uwezo na kuongezea ufanisi katika majukumu yao, hasa kwenye mikataba yenye maslahi ya taifa ikiwemo mafuta na gesi na usuluhishi wa migogoro inayohusu masuala ya mikataba, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 5 tangu kuanzishwa kwa ofisi hiyo. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema serikali inatarajiwa kujenga hospitali ya mkoa wa rufaa wilayani Ukerewe itakayokuwa na uwezo wa kutoa huduma nne za matibabu ya kibingwa kwa lengo la kutokomeza vifo mbalimbali vinavyokuwa vikitokea kwa kukosa huduma mbalimbali hasa nyakati za usiku. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya jiografia na demografia, imezindua rasmi kigoda cha uhamiaji usio wa hiari ambao utahusisha tafiti mbalimbali za kuangalia vitu vya kuzingatia na ni nini kinapaswa kufanyika katika mchakato wa uhamiaji usio wa hiari. Msemaji wa sekta ya nishati wa chama cha ACT Wazalendo, Isihaka Mchinjita, ameshauri serikali kuwa na sera mpya ya fidia kwa wananchi kupisha maeneo ya uwekezaji kwa kuanza kutumia mfumo wa ardhi wa uwekezaji katika miradi mbalimbali ikiwemo utekelezaji wa mradi wa kusindika gesi asilia wa Likong'o Lindi ili kuondoa malalamiko ya wananchi.
Azam TV, burudani kwa wote.